Mabaki ya miti huwa ni taka au kuni tu, lakini kwa walio na ujuzi taka hizi ni dhahabu kwao, kwani wao hutumia taka hizi kama chemichemi za urembo. Kutana na vijana wawili Edwin Wanjohi na Mburu Thiong'o ambao wamefumbua namna ya kujimudu maishani wakitumia mkondo tofauti na kile walisomea, wakitumia mabaki ya mbao kutengeneza bidhaa kama vile viti, meza na mapambo ya ukuta, matokeo utakayoyapenda.
My name is Mburu Thiong'o. Yeah, I'm from Kikuyu and I own a shop, a deco shop called Zawadi Gift Shop. And what I do is, naweza sema ni mix of carpentry na art. And what led for me to mix carpentry with art is because before I started even building materials with carpentry, I first was introduced to art. So I first experienced the art. When it comes to art, it's more about utilizing what you have.
Na kama walivyosema wahenga, kipenda cha moyo ni dawa, basi wawili hao wameshikilia uzi ule ule wa mapenzi ubunifu wao, wakiwa nafahamu fika kuwa mwacha mila ni mtumwa, kwani mapambo wanayotengeneza ni ya asili ya Kiafrika.
So one day, hadi nilikuwa nyumbani, I just looked at the place, nikaona hakuna kitu kenye kiko kwa hiyo nyumba kina represent my state of identity, yani kwenye nimetoka. Juu ukiangalia kama meza, the design itself si ati imetoka in the African traditional way. So nikafikiria kwa nini tusijenge vitu kulingana na kwenye tumetoka.
Si tuliinspiriwa na assorted furniture ama rustic. This is the art yenye sasa iko inspired na culture na tradition. Inatoka from the indigenous trees. Sisi hufanya art yetu ni original in that ni natural, inatoka from the nature itself.
Wawili hawa wanafahamu kuwa nyumba inafaa kupambwa na kuvutia wanaoishi ndani yake. Ubunifu wao wa mapambo ya ndani unachangiwa na kuvutiwa kwao na mazingira ya asili na tamaduni za Kiafrika ili kuendelea kuhifadhi tamaduni yao.
Instead ya for example a stool, using the traditional joinery, nikatumia more of slab na naeka tu indigenous trees as the legs and more of tu vitu tudogo, the small things. Sikuwa najenga more of furniture. Lakini venye niliona there is more to this than actually kujenga tu kitu. Unaweza jenga kitu i represent your identity at the same time ina serve that function.
Zipo sababu kadhaa ambazo huhamasisha watu kuingilia miundo ya Kiafrika, ikiwemo hifadhi za wanyamapori, tamaduni za kutoka jadi na kadhalika. Lakini ni nini haswa kilivutia wawili hawa kujitosa katika ubunifu huu?
So mi naweza sema kitu yenye ilinispark ni back then my cousin na pia my best friend Mburu Thiong'o, tulikuwa tunaenda kuinterview wasanii wengine Thogoto Teachers College. We were going to take an art documentary. That's when we came across them, they inspired us. Then that light in us spark, and ndio sasa tuko hapa.
Na je, unahitaji nini kuanza uundaji wa mapambo kama haya?
Kwa mtu anaweza taka kuanza, it can be a very profitable business when you have your market and you have your raw materials, because I think for every successful business is about the cost of production. So hiyo ndio advantage ya hii biashara. The cost of production is fair, not low but fair. So Ukitengeneza hiyo kitu utaweza kuuza any bei ya kulingana kenye customer anaweza afford. So the same stool you can sell for 2500, you can also sell it for 1500 and still get a profit.
Ni kazi ambayo wawili hao wanaienzi mno, wakiwa na mipango ya kupanua zaidi biashara yao katika siku zijazo.
Penye tunataka kwenda next ni large scale interior design. So that is hotels au real estate. If somebody has house and you know art is just about adding value to what's already valuable. So ka uko na nyumba pengine target yako ni rent ni 10,000, when we do interior deco for you, we can add value to that house and maybe it will be like 15,000.
Katika kazi yoyote hapakosi changamoto na wawili hawa hawajasazwa.
Yes, kuna watu hukuja kununua, but considering what we sell, most people go to look for zile vitu za kawaida zenye watu wamezoea. So hakuna mtu anaweza nafikiria kuna that African furniture. When you ask a lot of people are consider that fact. So ni ngumu sana ukute mtu anakuja kutafuta. Lazima sasa tuende out there tuwatafute, tuambie we have this unique product.
Ama kweli mwenye shoka hakosi kuni. Na kwa Edwin na Mburu mabaki ya miti na mbao yamepata maana tofauti kwao, huku wawili hao wakihimiza vijana kuiga mbinu sawia, haswa wakati huu ambapo nafasi za ajira ni finyu nchini.
Haikuwa easy for us and it's not easy for anyone out there. So ningesema keep on pushing, keep on keeping, don't give up. Just do whatever you can. Just do anything. You'll find your passion on the way.
So kitu naweza sema start small. No, si lazima uanze kubwa na mashini nini. Nilianza kujifunza na mikono and that cut the cost. So kenye nilitoa pesa zangu, nitafuta tu pesa yangu kidogo nikaanza.
Huku janga la COVID-19 likiendelea kuathiri uchumi na ukosefu wa fedha na ajira haswa kwa vijana, Edwin na Mburu wameamua kutumia ujuzi wao ili kujikimu maishani. Changamoto sasa ikiwa kwa vijana kutumia talanta zao ili kujikimu maishani. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.